Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba sasa hivi kuna mashindano ya kombe la CHAN. Bwana, hii ni moja kati ya makombe ambayo sasa hivi yamepewa airtime kubwa sana. Tumeona wadhamini ni wengi, lakini pia vile vile mashindano haya yanarushwa katika chaneli nyingi sana hapa Afrika kwa ujumla. Nadhani umeona kwamba tokea Agasti 2 Tanzania wamekipiga dhidi ya timu kutoka kule Burkina Faso, ambapo Tanzania bwana imeibuka kidedea. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vinaeleweka, lakini katika kombe hili bwana limeibua na kushika hisia za watu wengi sana almost Afrika nzima, kwa sababu hili bwana ni moja kati ya michuano mikubwa ambayo inatoa burudani kubwa sana hususan kwa wapenzi wa soka. Bwana, hii inafahamika kwa jina la African Nation Championship, ambapo sasa hivi bwana tumeshafikia hatua ya knockouts. Bwana, sasa hivi mtu akipigwa na kaa pembeni, yani haraka kabisa, na hii ni kuanzia Agasti 17. Bwana, ndo hiyo inaenda knockout stages au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tunakumbuka kwamba baada ya Tanzania kushinda dhidi ya Burkina Faso ni kwamba mashindano yamekuwa yakiendelea upande wa pili huko majirani Kenya 254 na wenyewe nao pia wameshinda mchezo wao ambao wametoka kucheza hivi karibuni. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa unaelewa kwamba ni moja kati ya makombe ambayo yameibua hisia za watu wengi sana. Kenya bwana walikuwa wanacheza dhidi ya DRC Congo. Nadhani unaelewa kasheshe la Wakongo bwana ni moja kati ya timu ambazo ni tishio kweli kweli kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki na Kati, lakini Kenya bwana wameibuka kidedea dhidi ya timu hiyo ya DRC Congo. Umeona bwana timu ya Kenya inaitwa Harambee Stars. Sasa hapa kuna kautata kidogo kameibuka kwenye upande wa burudani, ni kwamba Wakenya wameanza kucomplain baada ya ushindi wa timu yao ya Harambee Stars dhidi ya timu ambazo walikuwa wanacheza nazo, ambapo hivi karibuni kama nilivyosema kwamba recently walikuwa wanakipiga dhidi ya DRC Congo. Ni kwamba Wakenya bwana wamekasirishwa na kitendo cha CAF ambao ndio wahariri wa kombe hili au mashindano haya, wakati wanaposti katika mitandao yao ya kijamii bwana, au katika nyimbo ambazo zilikuwa zinatumika katika celebration ya timu hiyo ya Harambee Stars kutoka Kenya baada ya ushindi bwana, imepigwa nyimbo ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa Wakenya wanasema kwamba hawamchukii Diamond, lakini kitendo cha ushindi wa timu yao ambayo ina represent nchi yao wa Kenya, Harambee Stars kushinda, walikuwa wanatamani sana wangeusherekea ushindi huo CAF pale wenyewe wangeweka wimbo wa msanii kutoka Kenya kama vile Bien Soul ambaye anafahamika kwamba ndiye msanii ambaye anafanya vizuri sana nchini huko Kenya. Umeona bwana? Kwa hiyo kitendo cha kupigwa nyimbo ya Diamond Platnumz wa Kenya hawajapendezwa nacho, wamejisikia vibaya, wamejisikia some type of way, tunaweza kusema hivyo, kutokana na kwamba walikuwa wanatarajia kwamba pale ingepigwa nyimbo ya msanii wao kule kule Kenya. So hapa kuna mdau bwana ambaye amekuja kuzungumzia hilo swala kiundani kidogo, kwamba hajapendezwa na hilo swala, kwamba huyu ni mdau kutoka Kenya anafahamika kwa jina la Abdul Nyakundi, ambapo yeye ameonekana kwamba kuto kufurahishwa na kitendo cha admin wa page ya CAF huko Instagram kutumia wimbo wa Diamond Platnumz na Fally Ipupa unaoitwa Inama katika kuitangaza timu yao ya Harambee Stars huko Kenya katika mashindano ya kombe la CHAN. Au vibana? Aha, so unakubaliana na hili aliloongea au la? Sasa nataka umsikilize jamaa mwenyewe kutoka Kenya alivyokuwa ana complain kuhusiana na hiyo situation.
Kwa nini unaposta Hai. Admin wa CAF? Kwa nini unaposta Harambee Stars alafu unaweka wimbo ya Diamond? Si ati mimi niko na beef na Diamond ama kitu kama hiyo. Ukumbuke una represent a whole country. So kama unaonesha Kenya Harambee Stars, tafuta musician wa Kenya uweke. Weka Bien, weka Toxic, weka Njerae, weka Brandy Moraa, weka Yernubia. Lakini hii mchezo ya kutuwekea sijui mtu kutoka TZ hapana. Alafu unachagua ngoma yenye iko na collab na mtu wa DRC na tunaenda kucheza na DRC. Unataka kutuambia umeuza game, si ndio? Mnataka kutuambia umeuza game kwenda Congo. Nyinyi watu mwache jokes bana. Ah ah. Ama basi tufanye hivi, kama Kenya already mshatuonesha Harambee Stars na ngoma ya Diamond, tuoneshe saa Tanzania na ngoma ya Bien. Unaona hii at least itakuwa imekuwa fair game. Hii maneno ya kuonesha sijui Harambee Stars alafu na anachukua anaweka wa. Nani anachukua anaweka wa? Either way ni hiyo tu. Admin wa CAF. Kwa nini unapost
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Vijana wa Kenya hawataki pasiara, wanataka vitu vinyoke. Kwa hiyo hawajapendezwa na kitendo cha mtu ambaye alikuwa anaposti katika page yao huko CAF, alafu wametumia nafasi hiyo wameposti pamoja, wameambatanisha na timu, wameambatanisha na wimbo wa Diamond Platnumz. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza baada ya kijana huyu kuzungumza hicho alichokizungumza. Kwa mfano, kuna wadau hapa bwana kutoka Tanzania wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Kipse Kapaga, anasema kwamba bwana, si mlisema kwamba Diamond Platnumz ni Mkenya? Haya sasa CAF wamewasikiliza na wamelifanyia hilo swala kazi, mnalalamika nini? Haya, mwingine huyu hapa anakuja anasema kwamba e bwana, wewe uliyeposti kuna watu wamekuja kumtukana straight up kwa mtu anasema kwamba bwana kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, huo ni wivu tu, hakuna lolote. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, na kazi mnayo, mtakwenda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ya hiyo ni kweli kabisa, haikuwa imekaa sawa. Kwa kuna baadhi ya watu wamekuja kusupport hiki ambacho amekizungumza huyu jamaa kwamba kweli ilikuwa haijakaa sawa. Umeona eh? Local Fine Official anasema bwana, na kazi mnayo, kazi mnayo mwaka huu. Kwa mtu amesema kwamba bwana karibu. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu anasema bwana, wa Kenya bwana, kiukweli wana wivu sana na ukabila wameuzidisha sana. Yaani Wakenya wana wivu, ukabila na ubinafsi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, wangeweka nyimbo ya Marekani wala kusingekuwa na story wala malalamiko yoyote, lakini tu kwa vile ni mtu wa jirani Tanzania wameamua waanze kulalamika. Kwa sababu bwana, Mondi ni Afrika nzima, hakwepeki. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, yani ameamua kuja kuconclude kwamba Diamond bwana ni msanii wa Afrika nzima na hilo swala halikwepeki. Kwa hiyo kitendo cha CAF kupiga nyimbo ya Diamond wakati wana introduce mechi ya Kenya dhidi ya Congo ni kutokana na sababu hiyo kwamba Diamond anafahamika au wanasema kwamba wamemclassify kama msanii wa Afrika nzima. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika amesema kwamba bwana, kiukweli akasafisha hizo pua kwanza ndo aje aongee. Kwa mtu amesema kwamba bwana, huo ndio ukubwa wa Diamond sasa umejidhihirisha hapo wazi. Kwa sababu bwana, acha ukabila. Acha ukabila bro, utaendelea. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwani hajui kama Kenya iko ndani ya Tanzania? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Kenya iko ndani ya Tanzania. So ni utani wa hapa na pale, lakini ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Kulikuwa na ubaya wowote kwa hiki ambacho kimetokea au la, kama kawaida. Lakini pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.